Daima. Roho Mkuu mfariji mwema
Ndiye kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ni mwema kila wakati. Basi jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana mahali hapa na kuweza kutafakari mawili matatu kama sisi vijana wa Katoliki ambao tunamtangaza Kristo na kumbeba Kristo na kumpeleka kwa malimwengu kama tulivyoagizwa katika ubatizo. Mungu ni mwema. Niombe walau mtumie muda mchache, lakini kwa haya ambayo nitayasema, tuongozwe na neno la Mungu linalotoka kitabu cha barua ya Wafilipi sura ya 2 aya ya 14. Nikombe mwalimu nisaidie kuisoma ili tuweze kupata mwongozo wa semina yetu fupi. Karibu.
Na neno la Mungu linasema, yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambacho kati yao mmeonekana kuwa kama mianga katika malimwengu. Neno la Bwana.
Asante mwalimu mwenzangu kwa neno. Jamani, tunapokusanyika Wakatoliki popote pale lazima tusikilize nini? Neno la Mungu. Yaani huu ndio mwongozo wetu. Hatuna sheria nyingine ambayo tunaweza tukaitangaza au ikatusaidia kutulinda pasipokuwa na neno la Mungu. Kwa hivyo niliomba tutafakari au tuendeshe semina yetu tukiongozwa na neno la Mungu ambayo tumesikia hivi punde. Mtume Paulo anaandikia barua kwa Wafilipi akiwaeleza haya tuliyosikia sasa hivi, baada ya kuona hali iliyopo ya wakazi wa eneo lile. Yawezekana Wafilipi wenyewe wakawa ni mimi na wewe. Anaanza kusema yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko. Ndugu zangu, Waisraeli wakiwa jangwani walipata adhabu kwa Mwenyezi Mungu kwa kuletewa nyoka kwa njia ya manung'uniko. Walinung'unika. Katika umri wetu sisi wa kibinadamu, maisha yetu ya kibinadamu, tangu mwanadamu anapozaliwa anakuwa mpaka anazeeka na baadaye anauita kurudi kwa Mungu. Maisha yetu daima yamekuwa ni manung'uniko, manung'uniko wakati wowote. Tumekuwa manung'uniko wakati wa kutafuta mali, manung'uniko kwenye taaluma, manung'uniko kwenye uchumi, manung'uniko kwenye kila ambacho mwanadamu anakifanya. Daima tumekuwa watu wa manung'uniko. Kumbe Mtume Paulo anatuasa leo tusiwe na manung'uniko. Baba Mgege alitupa wazo la kuanzisha huo mtindo wa kuchangia kila tunapokutana kwenye Joint Mass, si ndio jamani? Na ni mfumo ambao ulikuwa kwa ajili ya kuibua mradi wa dekania, lakini baadhi yetu wengine manung'uniko yameanza, watu wananung'unika bila kujua lengo la jambo lenyewe ni nini. Wewe unayenung'unika ujue kabisa unaenda kinyume na neno la nini la Mwenyezi Mungu. Tusinung'unike. Tukinung'unika, badala yake, badala ya kupata baraka tunakuja kupata laana. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani manung'uniko ni kitu kiovu mbele za Mungu. Manung'uniko ni dhambi mbele ya Mungu. Manung'uniko ni kukosea haki ya wengine ili wasifanikiwe kwa manung'uniko ya mtu mmoja. Lakini anaendelea kusema tena, wala mashindano. Katika kanisa hatufundishani kushindana, lakini kama mashindano mema, kwa mfano Parokia ya Bomba Mbili, wakaje mwakilishi akasema mimi kwenye kuchangia hii nitatoa 400,000, alafu akaja Waruika akasema natoa 600,000. Mashindano mazuri, lakini si yale mashindano ya kukatishana tamaa. Yale mashindano kama yale ni roho ya kishetani ambayo ndio neno la Mungu linatukatalia tusiende kwa mashindano ya kukatishana tamaa. Yaani tunaingia kama hapa, tunaingia kujadiliana mambo yanayotuhusu sisi vijana kwa kukomoana, kwa kumkomesha labda kiongozi, kumkomoa kijana mwenzako, kufanya ile vitu ambavyo vinaenda kinyume na mpango wa Mungu ambao wametufanya tukae pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Wala tusiwe na udanganyifu. Huko umepata fomu, umeenda kuchangisha huko umepata 500,000, unakuja kuwakilisha hapa 150,000 ili ufanane na wenzako. Wewe si mwizi, si wizi. Kwa hivyo tusiwe na nini? Na udanganyifu, vijana wenzangu, tusiwe na udanganyifu. Ukikabidhiwa 10,000 ipeleke sehemu ya 10,000, ndio haki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ukikabidhiwa 100,000 ifike kama ilivyo. Lakini baadhi yetu wengine huko anachangisha zinafika zaidi ya 400,000, 300,000, lakini ukija kusoma hapa mwakilishi kutoka parokia fulani, kwa sababu majina yanakuwa ya yeye aliyeandikisha, hayajui mtu mwingine yeyote, anakuja kuwakilisha kiwango cha chini ili ionekane, basi kinachofuata kibaki mfukoni. Wewe ni mwizi kama mwizi wengine, kama wezi wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kuiba hayo pesa hii ambayo watu wametoa sadaka ni sana. Wewe umesimama pale mbele kwenye kanisani, umepokea sadaka za watu, alafu mwisho wa siku kwenda kwa hesabu, umegawa kidogo, umeficha mfukoni, umetembea nayo. Yaani unafanana tu na mtu kama hiyo. Kwa hivyo niwaombeni sana vijana wenzangu, tunapokuja kukabidhi michango yetu, tunapokuja kuja kufanya yale ambayo tumekuja kuyafanya pale tunapokutana, nenda kawakilishe kile ambacho Roho wa Mungu alikukabidhi, alikutumia watu waje wakuchangie. Wewe sio watu wamekuajili, yaani kwa sababu ni uzuri wako au namna ulivyo ndio walipenda kukuchangia. Hapana, wametumwa na Mungu waje kusaidie ili kuinua hiyo fomu yako. Sasa kibebe kama kilivyo, kakabidhi, hiyo ni sadaka. Msifu Yesu Kristo. Nibaki na dakika ngapi? Naomba ikifika dakika 10, ikifika dakika 10 mniambie. Na mwisho wa yote, kumbe sisi tumechaguliwa huko, tuko vijana wengi, si ndio jamani? Sisi tumechaguliwa, yaani tuko wengi wa vijana wa Katoliki wa ngazi ya dekania tuko wengi, lakini tulioitwa kuwepo hapa tuko sisi wachache. Maanake sisi tumeteuliwa kati ya wale wengi, tumebebwa sisi kuja kuwepo hapa ili tukawatakatifuze malimwengu wale waliobaki nyumbani, wale wakae watuone sisi ndio tunayembeba Kristo na kumtangaza huko. Roho Mtakatifu anataka afanye kazi na sisi ili tukawaongoe wengine. Sasa usije kawa wewe sasa badala ya kumchukua Roho Mtakatifu yule ambaye unampata kwenda kule unaenda kuangamiza kabisa wale wengine. Hautakuwa umembeba Roho Mtakatifu, badala ya utakuwa umebeba roho gani? Mtakatifu, si ndio? Nafikiri itakuwa imeeleweka vizuri. Kwa hiyo naombeni sana, kama tunambeba Roho Mtakatifu basi tumpeleke Roho Mtakatifu kwa wenzetu.